Zitakuwa bayana siri.
Niseme baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nishukuru kwamba wenyewe mliazimia kama Juvikiba kwamba mfanye mapokezi ya ujio wangu kutoka nchini Misri, lakini kutokana na safari ni hatua na ratiba za kisafari zilikuwa hazijakaa vizuri kwamba lini kuna kurejea. Mkaona basi mkutane baadhi yenu kati ya wengi, mje tukae tuzungumze, lakini mpate salamu za Masri. Kwanza namshukuru Mungu pamoja na kumswalia Nabii Muhammad. Pili namshukuru Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali Mbwana. Mimi kwenda kule kama sio yeye, mimi na wenzangu tusingeenda, lakini ni kwa mtazamo mpana, baada ya kuona tuna mahusiano makubwa kati ya nchi mbili au serikali mbili, serikali ya Misri na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mahusiano haya yamedumu zaidi ya miaka mingi, zaidi ya miaka naweza kusema hata 20 mpaka 30. Mahusiano haya yameanza toka kipindi cha rais wa zama hizo wa Misri anaitwa Jamali Abdel Nasser. Na wakati kipindi hicho Tanzania tuna rais wa kwanza wa awamu ya kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na si mwingine ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Walitengeneza mahusiano bora kati ya hizi nchi mbili. Na miongoni mwa faida ya mahusiano ni sisi kujengewa na nchi na serikali ya Misri chuo cha Kiislamu kinachosomesha masomo ya dini tu, na pia kuletewa walimu wa kufundisha kutoka Misri. Lakini hapo ikaja ni mahusiano pia ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, chuo ambacho mnakijua kwa jina leo kinaitwa Markazul Islam pale Chang'ombe, Dar es Salaam. Kile kimejengwa kwa idhni ya rais wa Jamhuri ya Misri Jamal Abdel Nasser, lakini kwa ombi la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na leo mnaona wanafunzi kadha wa kadha waliomaliza pale Markaz, na wakitoka pale wanakuwa wazuri, wengine maimamu chungu mzima, walimu wa madarasa, walimu wa vyuo, wengine wameenda kuendeleza elimu zao huko huko nchini Misri. Kwa hiyo mahusiano yalianza hapo, lakini mahusiano hayo yakadumu mpaka kipindi hiki cha sasa cha Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aliyekuwepo madarakani, rais wa awamu ya sita wa Tanzania, lakini pia vile vile na rais aliyekuwepo madarakani sasa hivi ambaye anaitwa Mheshimiwa Abdul Fattah Sisi. Na tumeona pia mahusiano haya na ushirikiano huu ulivyozaa matunda. Miongoni mwa matunda yaliyokuwepo ni kwa maana leo mnaona makandarasi waliotoka nchini Misri kuja kutengeneza ule mto wa kutengenezwa ambao unafanyika kati ya mkoa nadhani wa Pwani na Morogoro. Wale wakandarasi ni wa nchini Misri. Kwa hiyo isingekuwa mahusiano haya bora, hizi faida zisingepatikanika. Lakini hata pia vile vile kwa kunufaika sisi Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA na kile chuo cha Al-Azhar cha Markaz. Lakini nimekwenda Misri, nimekuta vijana wetu wengine wakazi wa Dodoma hapa hapa. Nimemkuta mtoto wa katibu wetu Sendaro, mtoto bwana mmoja anaitwa Mashaka yuko pale, wako Al-Azhar Sharifu anasoma. Kwa hiyo haya ni mahusiano bora ambayo na mimi kule niliyazungumza kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti, na nikashukuru mahusiano haya na kuyaombea dua yaendelee kudumu na yaendelee kuwepo, kwa sababu ni mahusiano yenye tija, mahusiano ya kweli.
Mahusiano yasiyokuwa na khiana, mahusiano ambayo si kwamba mmoja anataka anufaike zaidi ya mwenzie, ni kila mmoja ananufaika kupitia kile kilichokuwepo katika nchi ya mwenzake. Kama Tanzania haina hili, basi inapata hili kutoka Misri. Kama Misri haina hili, inapata hili kutoka Tanzania. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Dr. Mbwana, yeye binafsi ndio aliye tupa sisi nafasi hii ya kwamba tuende kule tukajifunze mengi. Miongoni mwa mambo tuliyokwenda kule ni kwenda kuhudhuria mashindano ya Qur'ani ya nchi takriban 64 mpaka 68 ikiwepo Tanzania. Mashindano ya kidunia yaliyofanywa na nchi ya Misri na serikali ya Misri kwa ukarimu mkubwa wa Rais Abdul Fattah Sisi, lakini kwa chini ya usimamizi wa Wizaratul Awqaf ya pale Misri ya Profesa Muhammad Mukhtar Juma ambaye ndio Wazirul Awqaf, waziri wa wakfu. Tanzania alikuwepo mmoja, Tanzania imetoa mshiriki mmoja na mshiriki huyo alichukua nafasi ya 17, yani 20 bora. Hatukusemi kwamba alishindwa, tunasema ameshinda. Kwa sababu katika nchi 64, 65 mpaka 68 kuchukua nafasi ya 17 si jambo dogo. Afu sio mashindano tuliyozoea kama haya tunayofanyaga huku. Ni mashindano ambayo mpaka familia, sasa hivi kuna mashindano yameanzishwa kwamba kama wewe ni familia basi ndani ya familia na kwa familia zinashindanishwa mashindano ya Qur'an. Lakini mashindano ya kuulizwa pia unahifadhi Qur'ani, unasoma, ukishasoma unaulizwa tafsiri ya kile ulichokisoma. Lakini ni mashindano ambayo hayajazoeleka hayo. Lakini mashindano ambayo unasoma unaulizwa aya ya ngapi? Umefahamika vizuri? Au unatajiwa aya unaambiwa sura gani? Aya ambayo tumeyazoea sisi huko. Kwa hiyo mashindano ya familia yaliyoanzishwa hayajaanzishwa popote duniani. Kwa hiyo ni mashindano makubwa sana. Yamevunja rekodi kimataifa. Mtanzania kachukua nafasi ya 17. Kwa hiyo ni lazima tujivunie kwamba tumewakilisha Waislamu, tumewakilisha nchi nchini Misri vizuri. Kwa maana Tanzania alhamdulillah inaonekanika kitabu cha Mwenyezi Mungu kinasomwa na kinatendewa haki. Lakini katika safari yetu na wenzangu, kama nilivyozungumza mwanzo, yale mahusiano ndio yaliyofanya tukaenda kusoma au tukaenda kule. Kulikuwa kuna vitu viwili, kuna mashindano alafu kuna masomo ya uongozi na utawala bora. Uongozi na utawala bora. Na sisi ndo awamu ya kwanza, lakini hizi awamu zitaendelea. Na kwa nini imeonekana watu wasomee uongozi na utawala bora? Unaweza kuwa kiongozi au unaweza kuwa mtawala lakini usiwe kiongozi, na unaweza kuwa kiongozi lakini usiwe mtawala. Inawezekana vile. Kwa Mufti ametaka baraza lake kuhakikisha sasa linafanya kazi katika ubora wa kiwango. Sio muhimu kufanya kazi tu hivi, lakini kwenda kuangalia wenzetu wanaongoza vipi ndani ya system zao za kibaraza, kama vile ile Al-Majlisul Ala li Shu'uni al-Islamia bi Tanzania. Na hususan ukiangalia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA limezaliwa na Baraza Kuu la Waislamu la nchini Misri. Hata jina la Al-Majlisul Ala li Shu'uni al-Islamia limetoka Misri. Angalia mahusiano tuliokuwa nayo. Yaani ile jina limechukuliwa hapa Tanzania kuanzishwa baraza BAKWATA na kuandikwa Al-Majlisul Ala li Shu'uni al-Islamia, kwamba Baraza Kuu la Waislamu la Baraza Kuu la mambo ya Waislamu. Hili jina limechukuliwa kule nchini Misri ndio likaletwa hapa. Kwa tunaweza kusema BAKWATA, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA imezaliwa kutoka Misri. Na kwa nini izaliwa kutoka Misri? Ni mahusiano kati ya hawa marais Jamal Abdel Nasser Na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na namna hata vitabu, material ya vitabu. Zamani wazee wetu walikuwa wakisoma, walikuwa wanaandika, hakuna kuchapa, kwa sababu kipindi hicho mambo ya photocopy nini hakuna. Kwa hiyo ukipewa kitabu unaandika unaandika unaandika, hata kalamu zilikuwa hakuna, unaandika na vidau vya wino. Lakini waliotuanza kutuwezesha vitabu na kutuletea hata mashine za kuchapa nchi ya Misri kuliko nchi yoyote. Kwa tuna mahusiano makubwa kati ya nchi ya Misri na nchi ya Tanzania, na ndio maana wakaona watupe zawadi ya kwenda kufanya kozi fupi ya uongozi na utawala bora. Kwa hivyo tulikwenda kama watu 9 mpaka 10, na mimi ilikuwa niende kwenye uongozi kusomea uongozi na utawala bora, na mufti pia alitakiwa awepo kwenye safari hii, na baadhi ya wajumbe baraza la ulamaa walikuwa wanatakiwa wawepo kwenye safari hii. Mufti, Mheshimiwa Mufti alipopata dharura, yeye kama yeye aliona kwamba katika safari hii kiongozi niwe mimi, nisimamie jambo hili na mambo yake yote yeye kama Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, basi mimi ndiyo kitakachotakiwa kufanywa na mufti nifanye mimi, na mimi niliongoze jopo la wale wenzangu tuliokuwepo nao katika swala kama hilo. Walillahi alhamdu, nimekwenda nimewasilisha salamu za nchi, nimewasilisha salamu za Mheshimiwa Mufti, nimewasilisha salamu zenu kama Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Na nadhani sasa hivi dunia imekuwa ni kama kijiji, mliweza kuona na kushuhudia mambo yalivyokuwa yanakwenda na mambo yalivyokuwa yanaendelea. Kwa nilipata faida mbili, tulihudhuria katika mashindano, nilitoa salamu za Mheshimiwa Mufti kama kiongozi wetu wa nchi, salamu pia vile vile kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Kwa hiyo tulizungumza baraza vizuri, lakini katika tuliyoyakuta tumeyakuta mengi. Tumeyakuta mengi. Miongoni mwa mambo mazuri tuliyokuta ni kwamba watu wa Misri wana kitu kinaitwa ataayushu silmi watasamuhu, yani kuishi kwa amani na kuvumiliana. Ni maisha bora, maisha mazuri, kwa maana maisha yasiyokuwa na ubaguzi. Mwenye dini yake, Misri inajulikana ni umu dunia, na kiblatul ilmu wal ulama, ni mama ya dunia na ndo kibla cha elimu na wanazuoni ni Misri. Zamani katika airport yao, uwanja wa ndege ulikuwa ukifika kabla hawajaujenga mpya umeandika mithluka ulufu, yani mfano wako wewe unavyojiona wapo 1000 hapo, utakavyojiona vyovyote, lakini mfano wako wapo 1000. Ukijiona wewe una elimu sana, basi kuna wenye elimu kweli kweli zaidi yako 1000. Umefahamika vizuri. Na hata chuo kikuu cha Al-Azhar imekuwa leo ni kama kumbukumbu, sehemu ya kumbukumbu ya watu kwenda kutembelea. Ni chuo kina zaidi ya miaka 1000. Sijui imeeleweka vizuri. Chuo kipo toka kipindi cha Fatima Zahra, mtoto wa Nabii Muhammad, mpaka leo hii. Kwa hiyo kwa kweli tumeshuhudia mengi, lakini miongoni mwa mambo tuliyoshuhudia, ukiangalia Masri imetajwa kwenye Qur'ani yenyewe, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zaidi ya mara 30 na wengine wanasema zaidi ya mara 100. Hata ukisoma Qur'ani aya moja inasema wasalul qarya, sio inakusudiwa Misri. Aya nyingine inasema ihbitu Misra, Misri. Ni aya nyingi. Sasa Mwenyezi Mungu hawezi kuzungumzia kitu ambacho ni cha juzi, lazima azungumzie kitu ambacho kina historia katika uumbaji wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo inaonekana Misri ni mji wa siku nyingi, karne na makarne, kuliko mji mwingine. Hata leo mkiona tukisema Marekani bwana kubwa, sijui bwana vipi Uingereza, sijui cha mtoto, haina umri wa miaka ya Misri. Manake kipindi hicho Mungu alisema wasalul qarya, yani uliza watu wa kijiji. Al-qarya ni kijiji. Kipindi hiko bado hakuna maendeleo. Lakini ukiangalia Misri inagawanyika, kuna Misrul Qadima na Misrul Jadida, yani Misri mpya, Misri ya zamani.
na Misri mpya, na yale majengo ya zamani mpaka leo yapo. Kuna maghorofa zaidi ya 50 imekwenda juu. Leo hapa tunaishi. Kwa hiyo lakini kuna sehemu za makumbusho chungu mzima. Tena makumbusho kwanza tu kuna mtu anaitwa Firauni ambaye tunamsoma ndani ya Qur'an. Yuko Misri. Ile ahadi Mwenyezi Mungu aliposema al-yawma nunajika bibadanika litakuna liman khalfaka aya. Leo tunakuokoa kiwiliwili chako ili uje kuwa wewe ni alama kwa wale watakaokuja. Si Mwenyezi Mungu kamzungumza Firauna dhil autadi, idhhaba ila firauna innahu tagha faqul hal laka ila an tazakka. Yote anazungumzwa Firauni. Imeleka vizuri. Kwa hiyo Firauni huyu baada ya kufanya uadui na Musa, Sayyidina Musa, Mtume Musa, na hata akashikwa kwenye bahari, Mwenyezi Mungu akasema leo tunakiokoa kiwiliwili chako ili uje kuwa alama. Kama kuna watu watukutu basi wajue kulikuwa na mtukutu zaidi yake yeye. Kama kulikuwa na mtu kibri, jeuri, kafiri, basi kuna kafiri, hakuna kafiri zaidi yako wewe. Mithlu kaulufu. Mfano wako wako 1000. Imeleka vizuri. Sasa Mungu alipomuokoa katika ufuko wa bahari, na leo ukamwangalia Firauni hivi kwa jicho, uwezo ukasema ni mtu ana makarne. Hebu angalia zama za Sayyiduna Musa, Mtume Musa mpaka leo. Na Mtume Musa hakumwachia Nabii Muhammad. Kuna mitume wengine hapa umepita mpaka kuja Isa mpaka kuja Nabii Muhammad. Ni muda gani? Lakini angalia Mwenyezi Mungu kwamba akisema jambo haongopi, ahadi ya Mwenyezi Mungu hubakia pale pale. Tuna kitu cha kujifunza katika utii na usikivu. Kwa kule kutembelea makumbusho ya Firauni tunajifunza utii na usikivu, na kwamba Mungu asemalo lipo na kama halipo litatokea. Ukimtazama unaweza kusema kazikwa na siku ya pili au ya tatu, au kafa na siku mbili au tatu. Sio kazikwa, kafa na siku mbili au tatu. Nywele zake zile laini nyekundu, kafupi kajitu jitu kako hivi tu, lakini unaweza hiki ndo kimesumbua ulimwengu hiki. Manake miongoni mwa maneno yake ya kukera ni ya ile aliyosema ana rabbukumul a'la, mimi ndio mola wenu mkuu. Kwa hiyo Firauni laanatullahi alayhi tumemwona, imeleka vizuri jinsi alivyo, na pia vile vile ni sehemu kubwa ya uchumi wa watu wa Misri, kwa sababu wanapata wageni wengi wa kuja kuzuru na kuja kutembelea makumbusho ya Firauni. Kwa hiyo walillahi alhamdu, ni jambo la kushukuriwa sana hilo, na kushukuriwa Mheshimiwa Mufti, lakini kushukuru pia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inazidi kudumisha mahusiano kama haya, ni faida kwetu. Lakini ukiachilia mbali hilo, leo sisi kama Watanzania tupo ala madhhabi al-Imam Muhammad ibn Idris al-Shafi'i Dimishqi. Sisi ni watu kwa dhehebu gani wewe? Ambaye mimi Imam Shafi bwana. Mimi ni Shafi. Hii Shafi, Shafi ukuulizwa Shafi. Twasoma kwenye vitabu Shafi. Madhehebu ya Imam Shafi nani? Bahati nzuri tumekwenda kumuona mwenyewe live Al-Imam Muhammad ibn Idris al-Shafi'i mahala alipozikwa, kaburi lake Imam Shafi tumeliona mahala alipozikwa Imamu Shafi, akiwa na mwanafunzi wake, akiwa na mwalimu wake wa kike, lakini akiwa na mama mmoja aliyemtoa Baghdadi kumleta Misri kuja kusomesha. Yule mama anaitwa Shamsa na ana mume wake. Kwa walimleta Imam Shafi, wao ndo wakawa pale ni kama wenyeji wa al-Imamu Shafi kwa kila kitu. Kwa hivyo Imam Shafi pale alipokuwa anasomesha, anatoa darsa misikiti ya pale Cairo, anafanya haya na yale, walillahi alhamdu. Mpaka kuna kauli Imam Shafi amezitoa, kuna kauli alizitoa Baghdadi fatwa, na kuna fatwa zingine kazitoa Masri. Kuna kauli ya Baghdadi inaitwa Alqaulul Qadim na Masri Alqaulul Jadid.
Ambazo hizi aqwalul jadida zimefuta zile aqwalul qadima baadhi ya maeneo kwa kutazama hali na maeneo waliopo watu na zama zilizopo. Kwa hiyo tumemkuta pale Imam Shafi alipozikwa, na ni sehemu insha Allah ya makumbusho makubwa, kwa sababu kubwa kama ile la msikiti wa Gaddafi, lakini la mbao na kaburi na makaburi yako chini pale. Kwa watu wanakwenda wanafanya dua, watu wanafanya tabarukan, wanataka baraka kutoka kwao. Hili lipo na linajuzu wala halina wasiwasi. Tumekwenda kukuta huko. Lakini pia vile vile kuna msikiti wake hasa unaitwa Masjidul Imam Shafi, uko pale, tumeuona alhamdulillah. Mahala pengine tumekwenda kutembelea kaburi la mwalimu wake Imam Shafi mwanamama anaitwa Sayyidatu Nafisa, kaburi ni kwake. Wenzetu kila mahala penye mtu mkubwa lazima waweke kumbukumbu ya kutengeneza msikiti mkubwa, na msikiti wanauita jina la huyo. Ni utamaduni mzuri ambao sisi tumekwenda kuchukua. Leo wanafariki mashekhe wakubwa, kina Sheikh Muhammad Ayubu, kina Sheikh Ahmad Zubeiri, kina Sheikh Abdallah Ayubu, kina Sheikh nani Suleimani, kina mashekhe wakubwa, lakini hatuna hata namna ya kuweka kumbukumbu. Kwa hiyo kuhifadhi na kutunza kumbukumbu kwa ajili ya kizazi cha baadaye ni muhimu mno. Hili ni moja ambalo jambo tumeliona na ni miongoni mwa masomo tumeyasoma kwamba tunatakiwa tuhifadhi kumbukumbu. Tumemtembelea imamu mmoja anaitwa Al-Khalil Al-Husari, kama mkisikia zile kiraa tartila zile, huyu ameishi miaka karibu na Imam Ghazali, lakini kumbukumbu zake zote zimewekwa. Majoho alikuwa anavaa, taa alizokuwa anatumia, sahani, vikombe alivyokuwa ananywea, kiti alichokuwa anatolea darsa, kofia, vyote vipo vimehifadhiwa. Hiki ni kitu ambacho sisi tumejifunza kwamba kumbe tuna kila sababu na namna ya kuenzi tamaduni zetu, kumbukumbu zetu kwa ajili ya faida ya vizazi vijavyo baada yetu, ili wakawa na historia, na historia siku zote huwa ni njia na elimu ya kufuatwa. Lakini miongoni mwa mambo tuliyoshuhudia, habari kubwa, tumeenda mahala kilipozikwa kichwa cha mjukuu wa Mtume Muhammad Al-Imamu Hussein, ambapo mwili wake umezikwa kule Iraki Karbala, lakini kichwa kimezikwa pale ardhi ya Masri Kairo. Tumeonyeshwa mahala pa kaburi la kichwa cha Imam Hussein na kofia lake la vita alilokuwa akivaa na kiremba alichokuwa anajifunga kiko pale. Kiko pale. Ukiingia humo ni msongamano kama vile Alkaaba wa watu, mpaka wazungu wanatoka huko wanakuja kwenda kufanya ziara. Kwa zile zimekuwa ni sehemu za athari, sehemu za makumbusho, kumbukumbu. Hiyo bado tunafundishwa namna ya kuenzi kumbukumbu zetu na kuhifadhi kumbukumbu zetu. Lakini pale pale katika Masjid al-Hussein alipohifadhiwa, kilipozikwa kichwa, tumekuta kofia lile la mnaita nini sijui, hata askari Tigo huwa wanavaa ile ya kuzuia tumekuta cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyokuwa anavaa kwa ajili ya mambo yale ya vita vita yale, limewekwa kule guo la vita la Mtume Muhammad sallallahu. Tumeukuta upanga wa Mtume Muhammad aliyokuwa anaegemea akiwa anahutubia, labda anahimiza jihadi, labda pale mimbari, jambia ile la kukata huku na huku la kizamani lipo, ni zito hatari, liko pale. Tumekuta fimbo, kipande cha bakora ambacho Nabii Muhammad aliposoma ile aya wa qul jaa alhaq wa zahaqa albatil innal batila kana zahuka, pale Maka yale masanamu yote yakaanguka. Kile kifimbo kiko pale. Hazina na vitu vingi alivyotumia Nabii Muhammad, pete alizovaa Imam Hussein tumevikuta pale. Unaweza ukasema vimekuwaje?
Walimchukua sababu vile baada ya kufa Mtume viliachwa urithi kwa wajukuu, kwa vilikuwa kwa Imamu Hussein. Kwa walivyotoa vitu na kumtoa Imamu Hussein na vitu vyake wakaleta wapi? Wakaleta Masri. Tumekuta vitu vingi, mpaka viatu original vile, namna wenzetu wanavyotunza kumbukumbu. Kwa hiyo ni safari, niseme labda tuseme study tour, sio safari ya kisomi, ya utalii wa kisomi wa kujifunza. Kwa tumejifunza mengi kivitendo, lakini pia kwa kusoma darasani tumejifunza. Wakati tunasoma tunakwenda tunatembelea, tunasoma tunakwenda tunafanya nini, tunatembelea. Lakini haya yote siwezi tukazungumza mengi tuliyoyaona. Ni kushukuru kwa kweli, kushukuru nchi yetu kwanza kuwa iko open, iko wazi. Ili tunashukuru sana. Bila ya nchi kuwa wazi na Mheshimiwa Rais kufanya nchi kuwa ya mahusiano, lakini kuifanya nchi kuwa na vivutio ambavyo sisi, mimi nimeshangaa sana katika kuishi pale Masri, kuna vitu vinatajwa wanavijua kuliko hata Watanzania wenyewe. Wanadharau vitu vyao, mbuga za wanyama kule ni adimu, zile ni nchi ambazo huwezi ukamzungumzia pundamilia. Yani ni watu ambao wanatamani waje watoe mapesa wanunue huku wapeleke kule. Kwa hiyo leo ukienda leo mbuga za wanyama, ukienda Serengeti, ukienda wapi, unatazama, ukikaa barabarani, unapita na gari yako. Ustadh Rashid, kama unaenda wapi huku Namanga Arusha, unapishana nao tu wale wanyama. Hii ni fahari kwamba wanatuuliza kwamba kuna hivi bwana, kuna mbuga za wanyama, kuna hivi, mimi nitakuja bwana, nikija unipeleke. Utapata wapi? Unaona, nikija unipeleke bwana. Sasa tutakuja Tanzania tuone, tumeona mashallah Tanzania nchi nzuri, nchi ya kijani kibichi. Unafahamika vizuri. Lakini wamepata wapi kuona? Unakuta hii wamesoma katika ile filamu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ile ya tour, Royal Tour. Ile imekuwa ni kivutio kikubwa sana. Na pengine kuna Watanzania wanaweza kawa wanabeza hawajui, manake siku zote nabii akubaliki kwao. Umefahamika vizuri eh? Alafu cha kwako unakiona si umekizoea. Lakini Waarabu wanasema an-neema la turafu illa ba'da zawaliha. Neema haijulikani isipokuwa baada ya kuondoka. Lakini idha kunta fi ni'matin faraha, ukiwa katika neema ichunge. Kwa hiyo tuna haki na sisi kuenzi na kulinda hivi vya kwetu, kwa sababu ndio vivutio, lakini imekuwa ni alama pekee ya kitambulisho cha kukubalika nchi yetu, kupendwa nchi yetu, lakini pia kuja watalii. Vitu vingi wanaizungumzia Tanzania, Zanzibar na hivi na vile, ukizungumza na kuzungumzia habari ya masuala ya utalii. Umefahamika vizuri, yale mambo ambayo tunayo wao hawana. Lakini kwao pia tumekuta makubwa kama hayo tuliyozungumza. Kwa hivyo hili ni jambo la kupongeza sana serikali, lakini kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kubuni ile filamu ya Royal Tour ambayo kwa kweli imetangazika nchini. Sio kwa nasikia kwamba huko itavuta watalii, sijui itakuwa ni kivutio na nini. Hatukujua, lakini baada ya kufika kule, kumbe ndo haya ilikuwa inasemwa. Kwa hiyo tumepewa ofa ya mambo mengi ambayo yataendelea, mengine online masomo, lakini yatakuwa mengine yanahusiana na mirathi, mengine tarehe, historia, mengine lugha ya Kiarabu. Kozi hizi zitakuwa zinatolewa, lakini na safari hizi pia za kwenda kujifunza bado zitaendelea na zitakuwepo pia vile vile. Kwa hiyo kwa hii mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ni neema kubwa na ni fadhila kubwa, kwa sababu Mheshimiwa Mufti angeweza kusema yoyote amwakilishe, na hususu hata ujumbe wake Baraza la Ulama, lakini kuniona mimi kama kijana wake nafanya kazi chini yake, hatujui kaona nini, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mimi nadhani ni ule tu usikivu na utii. Usikivu na utii wangu ndio umemfanya aone basi wewe utakwenda. Na mimi si isieleweke kwamba ndio safari yangu ya mwanzo kushiriki hii inaitwa ad-dauratu tadribia al-akademia al-awqaf. Hii sio ya kwanza, nimehudhuria nyingi. Nimehudhuria Lebanon, nimehudhuria Irani, nimekwenda sehemu nyingi. Kama masomo yangu mnavyojua, nimesoma Libya, Miaka kadha, kwa hiyo nina uzoefu mkubwa hizi nchi za Kiarabu na bado na safari nyingi, lakini nimeiona ni safari ya kipekee kwa sababu nimepiga ndege wawili kwa jiwe moja. Nimehudhuria mashindano ya Qur'ani ya kimataifa, lakini pia vile vile nimehudhuria masomo ya short course ya uongozi na utawala bora. Lakini pia vile vile nimeona ni ya kipekee kwa sababu kwanza nimemwakilisha mufti. Hizo zingine nakwenda kama mimi, kama na sengine siondoki na watu wa kibaraza, lakini hili nimeondoka na watu wa management ya timu nzima ya baraza ya BAKWATA. Hizi zingine wanaenda mimi mwenyewe napigiwa simu juu kwa juu, kwa bwana unahitajika hivi, tunakuomba hivi, tunakuomba hivi. Kwa sababu ukiwa tena international inakuwa shida. Imeeleweka vizuri. Lakini hili najisikia fahari kwa sababu nimetumwa na mkuu wangu wa kazi na nimeombwa na ameniomba nimwakilishe. Kwa hiyo nimekwenda kuhudhuria mashindano ya Qur'ani, lakini pia kumwakilisha katika mashindano ya Qur'ani, lakini pia kusomea uongozi, kuongeza taaluma ya uongozi na utawala bora. Nilikwenda Iran, nilisoma kuna daura inaitwa Dauratur Rasuli al-Azam. Nimesoma Lebanon, nimesoma sehemu nyingi nakwenda. Achilia mbali hata zingine zinatoka za hapa hapa Tanzania, za mataifa mbalimbali zinazofanywa na UN wapi. Nimesoma na vyeti nimetunikiwa vipo, lakini hili nimejisikia ni fahari kwanza kwa miza ya kipekee, nembo ya kwamba yale mahusiano ya Tanzania na Misri toka Jamal Abdel Nasser na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini yamedumu mpaka leo kipindi cha rais wa awamu ya sita, sawa, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na Abdul Fattah Sisi rais wa Misri, bado mahusiano hayo yapo, lakini mahusiano haya bado yanaendelea kufungua faida kwa Watanzania kama tulivyozungumza kuletwa wakandarasi wa nchini Misri kuja kutengeneza mto ule wa kuzalisha sijui na kufua umeme sijui nini, utakuwa mambo kama mnajua, mimi sio mtaalamu sana, ambapo kati ya Morogoro na Pwani. Kwa hiyo hili ni jambo la kusema kweli, hii ni nafasi ya kipekee ambayo mimi najifaharisha, tofauti na nafasi zingine nilizowahi kwenda, hazikuwa zina hususia kama hii jinsi ilivyokuwa ina hususia. Kwa hiyo haya ni ya kwangu, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala insha Allah, na sisi tuliopo Mwenyezi Mungu inshallah iwe ni sehemu ya kujifunza, hata kama si kwa kwenda muende, lakini hata kama si kwa hiki tulichokizungumza kimeleta na tija, lakini pia kimeleta mvuto na kuwa na hamu kama mtu anaweza na yeye akapata kwenda kushuhudia mazuri kama hayo.